Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa na siku bora ya Jumanne nzuri ambayo tumekutana hapa kupitia Nteze Media. Kikubwa leo nje ya box ya Nteze Media natazama draw ya robo finali siku tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025 ambayo itafanyika pale nchini Qatar, Doha. Yes, hii ni robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa nchi yetu ya Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports ambao hawa wamefuzu pale robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kikubwa zaidi na kizuri ni kusubiri draw ambayo inashirikisha timu zote ambazo zimefuzu kuelekea robo finali. Ikumbukwe Simba Sports ni timu ambayo imefanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wametoka kuongoza kundi wakiwa na alama 13 nyuma ya timu ya CS Constantine, yes, wakifuatiwa Bravo do Maquis ya Angola na timu ya mwisho ni CS Sfaxien pale nchini Tunisia. Sasa siku ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025 ni draw inafanyika pale Qatar chini ya shirikisho la mpira wa miguu hapa barani Afrika. Sasa nje ya box inatazama timu ambazo huenda zitapangwa na timu ya Simba Sports Club ambayo kuna Stellenbosch ya pale Afrika Kusini bondeni pale. Stellenbosch huenda akapangwa na Simba kwa sababu hawa wamemaliza kwenye nafasi ya pili kwenye kundi ambalo walikuwepo. Lakini timu nyingine ambayo inatajwa ni ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, inatajwa pia huenda ikapangwa kwenye robo finali na Simba Sports. Lakini pia timu ya mwisho ni Al Masry ya nchini Misri, huenda pia ikapangwa kwenye makundi hayo ya robo finali dhidi ya mnyama Simba. Kitu cha muhimu kabisa ambacho watu wengi wanasubiri kukitazama kwenye hiyo draw ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025 ni kitu ambacho ni utofauti wa kuelekea mashindano haya. Kwanza ikumbukwe Simba Sports hii ni robo finali ya pili anaingia baada ya ile 2021 2022 baada ya kuingia kwenye robo finali na kucheza na Orlando Pirates na kutolewa kwenye robo finali. Sasa Simba Sports kwa faida kubwa ambayo anaipata anaanzia ugenini kwenye mashindano haya ya mwaka huu 2024 2025. Kwa nini Simba Sports anaanzia ugenini? Kwa sababu ana faida ya kuongoza kundi na pia ana faida ya kuwa wa kwanza kuanzia ugenini na then mchezo wake wa pili atakuwa akicheza nyumbani. Ikumbukwe mchezo wa mwisho wa Simba dhidi Simba Sports kwenye hatua ya makundi amecheza dhidi ya CS Constantine na kumfanya Simba kuongoza kundi lake akiwa na alama 13 baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0. Kitu ambacho ni kizuri zaidi kwenye hiyo draw ni kusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea, na timu ya Simba Sports kupitia kocha Fadlu Davids wanasubiri hiyo draw ambayo itafanyika siku ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025 pale Doha nchini Qatar. Kizuri zaidi ni ubora wa Simba Sports huu msimu huu 2024 2025 na performance ambayo timu ya Simba inaionyesha kwenye kikosi chake kwa sasa. Kizuri zaidi nje ya box na kuambia kuwa karibu na Nteze Media, muda wote tutakupa taarifa zote nzuri ambazo zinapita kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, nje ya box nakupa taarifa zote ambazo ni bora zaidi. Na pia Nteze Junior atakupa taarifa ambazo ni nzuri zaidi. Pita kwenye page ya Nteze Media TZ na itakuwa ni sawa kabisa. Nje ya box nasubiri draw ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025 pale Doha nchini Qatar.